بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438 biidhnillahi ta'ala wa haulihi wa quwwatihi, tutaanza kusoma risala ndogo katika rasail ambazo zimeandikwa katika aqida na mmoja katika wanawavyuoni wa salaf al-Imam Abu Bakar al-Humaidi rahimahullahu ta'ala, na tutakuja kumweleza kikamilifu majina yake rahimahullah katika muqaddima tutakaosoma insha Allah ta'ala. Usul as-sunna للإمام أبي بكر الحميدي ambaye ni mwanachuoni aliyefariki katika mwaka wa 220. Bimaana mwanachuoni huyu aliishi katika zile karne zilizobora kabisa. Aliishi katika karne zilizobora kabisa. Kwa tukisoma i'tiqad aliyoiandika ni kuwa tusoma itikadi ya watu ambao waliishi katika karne zilizobora kabisa, na hii yazidi kutupa moyo kuwa itikadi tunaoisoma ni itikadi iliyokuwa na wale wema waliotangulia. Sababu huyu bwana ameishi katika karne hizo na akaisikia ilmu kwa watu ambao ni vigogo katika ilmu ya sheria kama tutakavyoona mbele insha Allah taala. Na sharh ambayo tutaitumia biidhnillah tamamul minna fi sharh usul as-sunna لفضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Na huu ni mmojawapo katika mashekhe wa da'wa hii mubaraka, da'wa salafia, ambaye yuko katika mji wa Madina, bali ni udhu hay'at at-tadris fi kulliyat al-hadith al-sharif bil jami'ah al-islamiyya, na wanafunzi wa jamia hasa wanafunzi wa hadith wamtambua الشيخ عبد الله البخاري حفظه الله تعالى. Na ni katika mashekhe leo watu hurejea kwake sehemu mbalimbali, ni katika mashaikh ambao wana mchango mkubwa pia katika hii da'wa mubaraka, jazahullahu khairan. Wa huwa hayyun yurzaq, yuko hai bado na nguvu zake, hafidhahu Allah ta'ala. Na yote ambaye Allah atamjaalia kuzuru mji wa Madina, kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akikutana na wanafunzi wa jamia wa sunna wale ambao wasoma kulliyatul hadith, waweza kumpeleka akaenda akamuona, imma kwa kuhudhuria darasa au kwa kuhudhuria somo analosomesha darasani wa hakadha.
Almuhim ni sharhi yake ndio tutakayoitumia katika safari hii yetu ya kusoma Usul Sunna للإمام Abi Bakr Al-Humaidi rahimahullahu ta'ala. Moja kwa moja tutakwenda kwenye muqaddima, sharh al-muqaddima. قال الشيخ عبد الله البخاري حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. شرح المقدمة. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. بعد حمد يسمى: أيها الإخوة، فإني أحمد الله الذي لا إله غيره ولا رب سواه أن هيأ لنا هذا اللقاء العلمي. أصلي يا هي شرح ni daura ambayo alisomesha Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah hii risala. Kwa hivyo utaona katika uslubu huu ambao utausoma ni kama azungumza na watu ambao wamekaa chini yake wamsikiliza, lakini kwa kuwa huu mukaddima una faida nyingi sana ndani yake, tumeonelea kuna umuhimu wa kuutanguliza kuusoma. قال: والذي نسأله جل وعلا أن يبارك لنا ولكم فيه ويوفقنا وإياكم لمراضيه إنه سميع مجيب. Kisha akasema: وهذه المجالس العلمية المباركة إن شاء الله تعالى هي من باب الحفاظ والمحافظة على مدارسة العلم الشرعي والدعوة إليه وبيان فضله للناس. Vikao hivi vya elimu vilivyobarikiwa insha Allah ni mlango wa kuhifadhi na kukumbushana na kufundishana masuala ya ilmu ya kisheria wa da'wati ilayhi, na pia ni njia za kulingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulingania katika ilmu, wa bayani fadlihi linnas, na kuwabainishia watu fadla ya hii ilmu. لأنه السبيل الوحيد والأوحد للنجاة والفوز برضوان الله جل وعلا لمن سار عليه حق المسير. Kwa sababu ndiyo njia ya pekee ya watu kuokoka na upotofu hapa duniani na adhabu katika hii dunia na kesho akhira, na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye atafuata njia hii kisawasawa. Wa akhadhahu min usulihi, na akaichukua hii ilmu kutoka katika misingi yake. A'ni min alwahyain alkitabi was-sunnati wifqa fahmi salaf al-umma radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Bimaana akaichukua hii ilmu kutoka katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Qala talabu al-ilmi ayuha al-ikhwa عبادة شرعية يحتاج فيها إلى ما يحتاج إليه من العبادات الأخرى. Kutafuta ilmu ni ibada ya kisheria na Kitendo cha kutafuta ilmu chahitaji kile kinachohitajika katika ibada yoyote nyingine. Min tawaffuri rukni al-ibada, kupatikana nguzo mbili za ibada, wa huma al-ikhlasu wal-mutaba'atu lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, nao ni ikhlas na kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. فلا يصل إلى تحقيق العلم إلا من تحلى بآدابه وتخلى عن آفاته. Hawezi mtu kufika kuihakiki ilmu na kuifahamu kisawasawa isipokuwa baada ya kujipamba na adabu za mwanafunzi wa ilmu na kuvua na kujitenga na kila aina ya jambo ambalo ni sababu ya maafa katika njia ya kutafuta ilmu. ولهذا كان طلب علم الكتاب والسنة له مكانة عظيمة في الشريعة المطهرة. Sababu hii kwa kule kutafuta ilmu ya Qur'ani na Sunna ina cheo kikubwa mno katika sheria hii tukufu. ولأصحابه وعد لمن علم فعمل به مخلصا متبعا، ووعيد لمن تخلف عن تحقيقه بعد علمه به. Na kwa wale ambao wataibeba hii ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ahadi njema kwa yule atakayejua akaitendea kazi elimu yake akiwa na ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna makamio makali kwa yule ambaye atabaki nyuma asihakiki hii ilmu baada ya kuwa ashaijua. Tafuta ilmu, baada ya ilmu haifanyi kazi, huyo ana makamio makali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال الإمام ابن القيم: أعلى الهمم في طلب العلم طلب علم الكتاب والسنة والفهم عن الله وعن رسوله نفس المراد وعلم حدود المنزل. Himma ya juu kabisa katika kutafuta ilmu ni kutafuta ilmu ya Qur'ani na Sunna na kufahamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam yale makusudio waliyokusudia haswa. Amantu billah wa bima jaa anillah ala muradillah, kama alivyosema Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Kwa si kwa unavyotaka wewe, ni vile anavyotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ifahamike elimu ile ndio wewe ufahamu hivyo. Ilmu ya kujua yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika ahkam. Wa akhassu himami tullab alilmi qasru himmatihi ala tatabbu'i shawadh almasaili. Na himma duni kabisa ya talib alilm ni pale himma yake yote ni kufuata fuata masail ambao ni shawadh, watu wameyawacha, yeye ndio yatafuta. Wama lam yanzil wala huwa waqi'un, na mambo ambayo hayakuteremshwa, sukita anha, yamenyamaziwa, au mambo ambayo hayapo. Kwa kuta mtu auliza swali, atunga swali kana kwamba lile jambo lishatokea, kumbe hakuna jambo kama lile. Au kanat himmatuhu ma'rifatu al-ikhtilafi wa tatabbu'i aqwali an-nas, himma yake kubwa ni kujua ikhtilaf tu. Akielezwa jambo lolote, hakuna ikhtilaf katika ile jambo, ataka ikhtilaf tu na kufuata maneno ya watu. Walaysa lahu himmatun ila ma'rifati as-sahih min tilka al-aqwal, wala hana himma ya kutaka kujua Ile kauli sahihi katika kauli zile. Kuna baadhi ya watu wana tabia hizo, akiambiwa jambo pengine ametajua ile kauli rajih katika masala yale, akuuliza hakuna ikhtilafu, ukimwambia ipo ikhtilafu, basi alhamdulillah iko ikhtilafu. Yani ni kama kusema kama iko ikhtilafu basi mimi naweza kufanya, pamoja na kuwa kuna wengine wasema haifai, mimi niko na wale wanaosema yafaa. Si kuwa yataka kauli rajih. Kauli rajih kwake yeye ni ile ambayo itaafikiana na matamanio ya nafsi yake. Qala wa qalla an yantafi'a wahidun min haula'i bi'ilmihi, ni uchache wa mmoja katika hao wenye tabia hii tuliyoitaja mwisho Ibn Qayyim aliyotaja kufaulu kwa ilmu yake, bimaana hafaulu. قال الشيخ عبد الله البخاري حفظه الله: فمن رزق ما أشار إليه من الهمة العالية في تحقيق هذا المطلب النفيس فقد هدي وفاز. Yoyote ambaye Allah atamruzuku kile alichoishiria Ibn Qayyim rahmatullah alayhi hapa, kuwa na himma ya hali ya juu katika kuhakiki kupata matakwa haya ambayo ni ya ghali mno, yani ilmu ya Quran na Sunna, faqad hudiya wa faz, huyo ameongozwa na Allah na amefaulu. قال العلامة عبد الرحمن السعدي في منظومته في القواعد الفقهية: اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. Maneno mazuri kabisa katika manzuma القواعد الفقهية يا الشيخ العلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله. قال ذكر رحمه الله في هذين البيتين ما يزيل عن القلب الشبهات والشهوات وهو العلم النافع. Katika beti hizi mbili ametaja rahimahullah kile ambacho huondoa katika moyo maradhi ya shubuhat na maradhi ya shahawat. Dawa yake nini? Ilmun, al-ilmu nafi', elimu iliyo na manufaa. Qala wala shakka anna ash-shubuhati turithu ash-shakk wash-shahawati turithu darana al-qalbi al-mufdi ila khumul al-badani 'an at-ta'ati wal-qurbat lillahi ta'ala. Hakuna shaka kuwa shubuhat humtia mtu shaka. Wewe ukawa kuna jambo walijua, kisha mtu akaja akakuletea shubuhat akakutajia, ukawa wasimama mbona? Sasa shubuhati hizi husababisha mtu akawa na nini? Na shaka. Na ndiyo maana ulama sunna wamekataza sana ahlu sunna kukaa na nani? Na watu wa bid'a, kwa sababu ukikaa na watu wa bid'a watakukanganya katika itikadi yako sahihi unaoitakidi. Usiseme hata siku moja kuwa mimi nitapima yale mazuri nitachukua na yale mabaya nitayawacha. Haiwezekani. Mtu akasema kuwa mimi nitachukua mazuri na yale mabaya nitamwachia mwenyewe. Waweza kuteleza ukachukua huko huko kwenye nini? Kwenye shubuhat, ikawa itakuletea shaka katika itikadi sahihi yako na itakidi. Na shahawat hurithisha uchafu katika moyo unaompelekea mtu kuwa na uvivu katika kiwiliwili chake kutokamana na kufanya taat na ibada zinazomkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'ala rahimahullah علامة العلم النافع أنه يزيل هذين المرضين والآفتين العظيمتين. Hapa الإمام السعدي رحمه الله akajalia alama ya ilmu iliyo na manufaa ni ile inaondoa maradhi haya mawili, maafa haya makubwa mawili.
Wayajlibu lil'abdi fi muqabilihima shay'ain, na badala ya maradhi haya ile ilmu na manufaa iliyo na manufaa humvutia mja mambo mawili: al-yaqin alladhi huwa ضد ash-shak, yaqin ambao ni kinyume na shaka, wal iman at-tam al-musil lil'abdi likulli matlub, na imani iliyotimia ambayo humfikishia mja katika kila analolitaka. Walladhi yuthmiru amalan salihan wadhālika ضد ash-shahawat, ambayo huzaa amali njema ambayo ni kinyume na nini? Na shahawat. Na wewe tazama, utakuta talib ilmu ambaye kweli amenufaika na ilmu yake hatikisiki na shubuhat, akawa na shaka na yale anayoitakidi, na ni mwingi wa kufanya ibada, kwa kuwa kila akisoma apata uchangamfu katika kufanya zile ibada anazozisoma. Hadha huwa almuwaffaq. فكلما ازداد العبد علما نافعا ازداد يقينه وكمل إيمانه وإرادته. Kila mja akizidi kuwa na ilmu iliyo na manufaa, yaqini yake pia huzidi na imani yake hukamilika zaidi na nia yake pia huwa mzuri zaidi. Wabihadhaini al-amrayn tatimu as-sa'adatu lil'abdi wal-falah wal-fawz. Na kwa mambo haya mawili, kuwa yule mja ana yaqini na imani yake imekamilika, ndio hutimia kufaulu kwa yule mja. Qala Allah jalla wa ala waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, الخير والسعادة والكمال والصلاح منحصر في نوعين. خير na saada na kufaulu na ukamilifu na kutengenea kumefungwa kwa aina mbili, kwa mambo aina mbili: fil ilmi nafi' wal amal salih, ilmu iliyo na manufaa na amali njema. Hivi vitu viwili. الحاصل أيها الإخوة أن العلم النافع يثمر عملا صالحا. Ilmu yenye manufaa huzaa amali njema, wa qawlan salihan, na pia huzaa maneno mazuri, maneno mema. Waljahlu yurithu wal'iyadhu billahi amalan sayyi'an wa qawlan sayyi'an khabithan, na ujinga hurithisha kwa mwanadamu amali mbovu na maneno na matamshi mabaya machafu. فالحصيف العاقل يحرص كل الحرص على أن يجتهد في تحصيل العلم النافع لينتفع ويرتفع بأمر الله جل وعلا. Kwa mwenye akili timamu, mwerevu, mwenye akili ni yule ambaye atakuwa na hirsi na pupa, atafanya kuwa na pupa sana na hirsi sana na kujitahidi kupata ilmu iliyo na manufaa ili anufaike na kunyanyuka juu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hapa kataja maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi mazuri, insha Allah taala tutakuja kuyasoma katika darsa itakayokuja insha Allah taala. Wala hawla lana wala quwwata illa billah. Naktafi bihadha alqadr insha Allah. Tutajaribu kusonga mbele katika mukaddima katika darasa itakayokuja biidhnillah taala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.